Mambo yalikuwaje kule kwenye mchezo wenu wa jana dhidi ya Mazembe?
Mechi ilikuwa ngumu na
Mkono sasa.
hivi nina njaa hii maki itaikula sasa. Mechi ilikuwa ngumu na tulijua kucheza kule Lubumbashi uwanja wa Mazembe sio rahisi na kuondoka na ushindi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo na kumaliza vizuri.
Mmemaliza vizuri mkiwa mnaongoza kundi na sasa mnasubiri draw kwa ajili ya kwenda kucheza robo finali. Ninyi wenyewe kama wachezaji, hii inawapa motisha kiasi gani kule ambako mnaelekea?
Kwanza muda ambao tulitoka Tunisia baada ya kupoteza na Monastir, nilirudi hapa nikaongea tena na nyie. Nilisema tulikosea na tulienda kujipanga, tumejipanga na nyie mmeona jinsi ambavyo tulikuwa tunacheza na tumefanikiwa kumaliza wa kwanza. Kwa hiyo hii tunaisahau hapa, tunaangalia robo finali.
Mayele, mnatamani nini sasa katika michezo inayofuata kama wachezaji?
Tuna michezo mengi hapa, tuna mechi ya FA na Geita tarehe 8 na tuna mechi tarehe 11 na Kagera na tarehe 16 na Simba. Nadhani ni mechi tatu, ni mechi ngumu sana, na hapa kesho tunaingia kambi kwa kujiandaa kwa mchezo hii.
Neno lako kwa mashabiki wa Yanga?
Yaani nawashukuru sana kwa sababu kuna mashabiki wengi walikuja Lubumbashi wametusapoti. Yaani nawashukuru sana, nawapongeza kwa upendo wao na hivi wametusaidia ya kufanikiwa kufanya vizuri.
Zawadi yetu.
Zawadi ipo, unaona nimekuja na beki nyingi,
Umebeba nini mle?
yani watu wengi waliniagiza mkobo.
Wakuagiza nini? Vumbi?